Kuna mwanafamilia mmoja wa Kibox Media ameniuliza kwamba Timothy, hivi huyu mtoto ambaye Mdoli amepewa na Kisoda ama Kichupa ni mtoto kutoka akili mnemba, yani AI, au ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu yawezekana akawa ni mdogo wake na Kichupa au Kisoda kutoka mzimuni, ujinini, au ugagulani. Yes. Sasa hebu niambie wewe kama mwanafamilia mzuri na mfuatiliaji wa series ya Binti Yangu, huyu mtoto ambaye Mdoli amepewa ili amlee kwa mdhamana wa kuficha fedheha alionayo na kuondoa aibu, unadhani ni mtoto wa namna gani? Yaani ni jini au mimi sielewi, kwa sababu ukipewa mtoto na mtu mchawi manake huyo mtoto ni kichawi. Otherwise, kwa kifupi labda niseme hivi, huyu atakuwa ni Sinduna. Sio kama nakumbuka hiyo nyimbo. Hey, huyu tumpatie Sinduna. Anyway, nafikiri kuna jambo la kujifunza kwenye hii concept as ukitazama kwa umakini unajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwenye imani kama hizi ambazo tunaziona. Nitazungumzia vizuri hapo mbele, lakini nafikiri Sonia akija kumwona huyu mtoto huenda kukaibuka vita nzito sana, lakini huyu mtoto huenda akasuluhisha baadhi ya mambo. Unajua ni mambo gani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo Sonia amevipanga havitaweza kwenda. Relax. Hii ni concept ya kwanza. Kwanza kwa wale wote ambao wamefurahi kuona Sonia kimemramba na Kichupa au Kisoda anaifanya kazi smart sana. Yani of course tunapaswa kumpongeza. Tumwambie tu hongera Kisoda kwa sababu unafanya kazi nzuri na kurejea kwako kunatupatia furaha na amani zaidi. Licha ya kuwa kamsaidia Mdoli kupata mtoto, huyu ni Sinduna sio mtoto. And concept ya pili, Kizito ameambiwa atalipiwa kodi na Remi. Sasa wiki kadhaa nyuma nilikwambia lazima Remi atakuja kukubali kuishi na Kizito ili kulipiza kwa kile ambacho alimtendea. Sasa nimemtazama Kizito na sura yake na namna ambavyo ameachia ndevu, nikafikiria vile atakonda kwa ukimwi, mpaka namwonea huruma, anaweza akabadilika sura yake ikafanana paka, yani nyau. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa Kizito asiambukizwe ukimwi. Kuna concept ipo ndani yake, inawezekana mashiko, nitakwambia as we are predicting together. Lakini concept ya tatu, Sonia kwa namna ambavyo kimemramba, sina hakika kama hawezi kukaa hapo nyumbani peke yake pasipo kwenda kwa mganga. Yaani lazima atakwenda kwa mganga. Je, kwa mganga kitatokea kitu gani? Na kama hata kwenda kwa mganga, ni maamuzi gani ambayo kwa sasa Sonia atakuwa nayo kwa head? Do you see? Sasa tutaanalyze kwa pamoja ili kufocus next episode. Then concept ya mwisho ya nne ambapo ninaweza nikai analyze ikaishia hapa hapa. Tumemsikia Baba Karobo akiwa na harakati za siri naweza kwenda kwenye kazi sehemu, I mean somewhere, si ndio? Na Mdoli amemuuliza, mume wangu, mara kadhaa umekuwa unasema kwamba naenda kazini siku hizi mara hivi hivi hivi, ni wapi huko? Baba Karobo akamwambia relax Mdoli, nitakuambia tu. Tusifiche. Baba Karobo anaenda kufuatilia ile issue ya kupewa milioni 8 kama milioni 80 I think, pamoja na gari mpya kabisa kama nakumbuka. So anataka aifanye kama surprise kwa nani? Kwa mke wake Mdoli. Sio kama mnapata hapo? Yes. Sasa hizo concept tatu ambazo zimesalia ndio leo tunakwenda kuanalyze kwa pamoja. So karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu madhubuti ili tuweze kuifocus next episode. But hebu niambie, huyu mtoto tunamuita mtoto gani? Sinduna, ujinini, jini, kigagula au mtoto wa kichawi? Tukianza na concept ya kwanza, nimezungumza kuhusu vita ya Mdoli na Sonia kuhusu mtoto. Yaani Sonia tunajua kabisa alimchukua Karobo ili kutimiza azma aliyokuwa nayo ya kumnasa Baba Karobo, si ndio? Yaani Karobo awe chambo. Tunafahamu vizuri kabisa. So sitaki kueleza sana huko, lakini concept kubwa ambayo mimi nafikiria ni kwamba Mdoli hatamani kuona, anapoteza furaha aliyonayo. Kwa sasa yuko na mtoto. Sasa Sonia akija akiona Mdoli yupo na mtoto na Baba Karobo anampenda sana huyu mtoto, lazima ataingiwa na wivu, halafu baada ya hapo aende kwa mganga aseme bana, hebu tumroge yule mtoto. By the way, huyu mtoto hawezi kurogeka kwa sababu ni mtoto wa kichawi, kijini, kigagula and so far. Thus nikamwita Sinduna. Sasa kwa situation hiyo, maana yake Sonia atashindwa kutimiza azma aliyokuwa nayo ya kumpata Baba Karobo kwa sababu hawezi kumzingatia sana, kwa sababu ana mtoto pale nyumbani. Kwa hiyo ili aweze kumpata lazima aondoe kizuio au kizuizi. Sasa huyu mtoto anamilikiwa na Kisoda aka Kichupa. Je, Sonia yeye kuweza? Ni patamu hapo. And tukiunganisha concept ya Sonia hii hapo hapo kwenye hii concept ya Mdoli, Sonia kwa namna ambavyo kimemramba, lazima atakuja akimbilie kwa mganga akamwambie kile ambacho kimetokea nyumbani. Sasa ni sisi kufahamu kwamba mganga Chite ana uwezo wa kutambua maajabu ambayo yametokea hapo nyumbani na kumfahamu mtu alipo nyuma ya ile situation ambayo, au kumjua Kichupa au Kisoda. Patamu hapo. Na ni kitu gani hasa ambacho mganga atakutana nacho baada ya Kisoda au Kichupa kuweza kuchokozwa, kwa sababu Kisoda anajua kwamba hapa kuna kitu fulani, si ndio? Na anafahamu kabisa kwamba hii chain ni ya ulinzi. Sasa pale ambapo Sonia ataanza kutafuta vya kutafuta, lazima upo wasaa mambo yake yatadundia pua, na mganga atasema hapana, mimi kwa staili hiyo sipendelei kuendelea na wewe, nadhani kila mmoja ashinde mechi zake. So Sonia anabaki kwenye wakati mgumu ambao haelewi sasa afanye nini, Hajui, yani hapo amekaa tu amedungua vimacho hajui akimbilie wapi. Lakini kumbuka kuna deni ambalo anadaiwa na Kisoda ameweza kuambia kwamba ili muweze kupata fedha mnatakiwa kuwa wapole na mdai kistaarabu, si kwa vita. So lazima Sonia atakuja kuzirejesha fedha ambazo aliziiba, na maisha magumu yatakayomchapa na kumpiga Sonia ndio utakuwa mwanzo wa mashabiki kufurahi, kwa sababu ameishi katika wakati ambao ulikuwa na amani amani. Sasa shida na tabu lazima zimwangukie yeye. Na tukimalizia concept ya mwisho, concept ya tatu, bila kusahau kwamba tumeona rafiki yake na Patronize amefiwa na mama, anawaza fedha atapata wapi. Kwa muda huo dada mtu amesema atampatia hela ya kodi Kizito ili aweze kuishi naye na kumwambukiza ukimwi akonde akufe. Je, atamsaidia mdogo amini rafiki na Patronize kwa kumpatia fedha akamzike mama, au tusubiri kuona mke wa marehemu Rahasa kama anaweza akamsaidia mdogo mtu kupata fedha akafika kwa kijiji na kuhudhuria mazishi, ama itakuwaje? Nafikiri concept imejaribu kuidakia hapo kabla sija kupeleka mbali zaidi. Sasa Kizito bana, nilikwambia kwamba anaweza asiambukizwe ukimwi, nikiwa na concept fikirifu kwamba labda kwa sababu Kichupa au Kisoda anafahamu what is going on to Remi, so anaweza akamwambia bana, kwa sababu kuna mengi sana Remi umeyapitia na mlikwazana, akaenda akamwelekeza Kizito kwamba ole wako lala na huyu mwanamke, ama ukitaka kulala fanya hivi. Sasa ni mtoto mdogo ambaye anazungumza mambo makubwa, ama atakuwa akizungumza mambo makubwa, inakuwa ni kama vile ina shape kitu fulani kwenye society. So ili kuepusha hilo jambo, tutakuja kuona Kizito akiambukizwa ukimwi na Remi, tena ni ukimwi mdundiko, ni patamu hapo. Yes, nafikiri akikonda na hizi ndevu alizonazo Kizito itakuwa smart, maana atakuwa anaonekana kama kapaka fulani hivi ambako kamekufa. By the way, nafikiri hizi ndizo concept za msingi sana, lakini nimewaza na kuwazua namna ambavyo Baba Karobo alikuwa anazungumza na Mdoli kwa kumtazama asubuhi walipokwenda kuoga kwa pamoja. Ni maisha fulani. Nikitazama hii series kuna baadhi ya uhalisia na uona Unakuja kwenye maisha ya kawaida, yani unaingia kwenye maisha kabisa. Itafika wakati tutakuwa tunaishi kwenye series ya Binti Yangu. By the way, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini nikukumbushe kitu. Pale mwanzo nilikwambia kitendo cha mdoli kupewa mtoto sijui wa kichawi, wa kijini, wa kigagula, haifahamiki, tumite sinduna. Kuna funza baadhi ya wanawake ambao huamua lolote liwalo na liwe, cha msingi apate mtoto. Sio kama nielewa, hii ni mbaya sana. Unaweza ukapewa mtoto ambaye baadaye nakuja kuombewa na kuta nyoka, sijui mtoto ni tembo, chui. Sasa sijajua kama una uwezo wa kulala na nyoka kitandani ukasema namlea mwanangu, anakuwa ananyonya nini hapo? Atakuua. So tunapaswa kuwa makini sana katika kutafuta vitu ambavyo kwa Mungu vinawezekana. Amini kwa Mungu kila kitu kitakuwa smart. Ni mwaka mzuri ambao tumeuanza smart kabisa, na nisio na mengi sana ya kuzungumza kwa leo, tuishie hapa. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.